Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile anapewa utume na Jibril alayhi salam, anarudi nyumbani, alikuwa anamwambia mkewe, zammiluni, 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 nifunike mke wangu, nasikia baridi. Alipata woga kwa sababu hakuwahi kukutana na kiumbe kama kile, umri wake ndio the first time anakutana na Jibril, na yale yaliyotokea kule, kumbana bana, kumtwanga twanga, kumtisha tisha, kisha akamwambia sema iqra, akamwambia ma ana biqari, akasoma, lakini akamkosesha raha. Sallallahu alaihi wasallam ameteremka, anakwenda kwa mkewe Bi Khadija, anaogopa, anamwambia mkewe, nasikia homa, nimeogopa, laqad khashitu ala nafsi leo, najiogopea leo nini? Sasa nadhani nimekutana na kitu cha ajabu, sijui kibwengo kile, sijui jini yule, hajawahi kukutana na Jibril. Tizama maneno ya mke wake Mtume Muhammad, anamwambia ala rislik, usiwe na wasiwasi, ma yukhzika Allahu bihi abada, Mwenyezi Mungu hawezi akakukosesha nusra wewe, Mungu hawezi akakuacha ukaingia adhabuni wewe, Mwenyezi Mungu hawachi ukakutana na vibwengo na wanga wewe, jini hawezi kukupata wewe. Kwa nini? Anamtajia sifa, tabia ambazo ndio kinga yake, kiasi mkewe anasema huwezi ukapata mabaya kwa sababu ya sifa hizi, huwezi kupata mabaya. Cha kwanza, innaka latasilu rahima, wewe unaunga udugu. Msalini Mtume Muhammad, wewe unaunga ndugu zako, umewashika kikeni na kiumeni, mpaka mie mkeo umewashika shemeji zako, unawaunga kitu kimoja. Innaka latasilu rahima. Kwa hii sifa ya kuunga udugu, hii sifa ya kuunga, haiwezekani shetani akakupata Muhammad. Leo ukitoka hapa mpaka Magomeni, sio shetani, vyetani, hiyo ni jamu yake. Mavyetani wanatupata kwa sababu sisi sifa zetu hatuungi ndugu zetu. Mtu ni nadra sana kumkuta kiumeni na kikeni amekukamata sawa sawa. Kuna watu tushakatana nao ndugu zetu na tushaambiana usinisemeshe mpaka siku ya Kiyama. Wewe hatuwezi kuongea mahakamani, tukikutana hapo na polisi Msimbazi itaweza kuongea sisi huko. Innaka latasilu rahima, unaunga udugu. Jamani, mtihani tuliokuwa nao tunamkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika namna ya kuunga ndugu zetu, na ndugu anaungwa akiwa hai na hata akifa. Kuna watu tumewasahau tu kwa sababu wamekufa. Ndugu zetu. Anakuja mtu mmoja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaambia ya Rasulullah, albaqiya min birri walidayya shay'un, je, kimebaki chochote katika vitu vya kuwafanyia wema wazee wangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu lake lilikuwa moja tu, naam, ndiyo, yamebaki mengi. Akaanza kumtajia mama, as-salatu alayhi, kuwaombea dua wazee wako kila siku. Nani leo kamwombea babake alikufa? Kula Allahu tatu. Wale ambao baba zetu wamekufa, wale ambao baba zetu wamekufa. Nani leo kakumbuka akaambia baba, Mungu msamee babangu? Nani? Tumeamka tunakimbilia sokoni na kuuza nazi zetu, hazitoki, hazitoki. As-salatu alaihima, cha kwanza kuwaswalia, kuwaombea Mungu wazee wetu. Masala ya kizaramu, ukisema mimi nishagomboka, mzaramu akifiwa na wazee wake asema nishagomboka, nishagomboka, nishamaliza. Neno letu nishamaliza, mimi mzaramu nishamaliza, alhamdulillah, mchanga afwani huo, kisa baba kafa. Bado as-salatu alayhi, babako mamako muombee Mungu kila siku mpaka nawe ufe. As-salatu alayhi birrul walidain walistighfaru lahuma, na kuwatakia msamaha. Kwanza kuombea Mungu, pili kuwatakia msamaha. Cha tatu, wa infadhi ahdihima min ba'dihima, kutekeleza ahadi zao baada yao. Wazee walikuwa na ahadi zao, kama sisi wengine baba zetu walikuwa walimu wa Qur'an, Wakisembea wakisomesha Bagamoyo, Kisiju, wapi, tunatakiwa na sisi tupite mle mle tukisomesha. Ni ahadi yao. Sio baba akishamaliza na mimi nitafanya mambo yangu, mimi naweza kuwa kama yeye kwani? Tilka ummatun kad khalat, tunasoma aya laha ma kasabat walakum. Wewe kakwambia nani? Endeleza yale, kwa sababu katika Qur'ani sura Maryam Mwenyezi Mungu anataja baadhi ya watu wema, kisha hasara iliyowakuta kwa kuja wazee watoto wao hawakwenda kama walivyokwenda wao. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u salata wattaba'u shahawati fasawfa yulqauna ghayya. Soma katika sura hicho cha pili, cha tatu na cha nne, ili linalopiga kelele, wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, na kuunga ndugu zao. Kweli baba amekufa, kweli mama amekufa, lakini baba kaacha kiumeni na kikeni, na mama yangu pia kaacha kiumeni na kikeni, ni washike wale ndugu zao, japokuwa mzee au mama amefariki. Nani anafanya hivyo? Haya maneno ya Mtume Muhammad. Ndio maana mada yetu sisi leo, sisi na Mtume sasa. Yaani nimetaka tujipige picha, tujitizame, tujinasibu hiyo nisba yetu, ama kweli sisi ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli, au tumemwachia mambo yake? Na kama tumemshika kweli kweli, haiwezekani haya tunayoona yakatupata. Kalla. Lakini kwa vile tumemtupa, lazima tutokee haya. Leo hiki, kesho kile. Yaani unaamka hujui kama utalala, ukilala hujui kama utaamka.